Taarifa inayoambatana na gharama ya juu ya maisha ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kupunguzwa kwa bei ya unga wa mahindi kutoka shilingi 205 hadi shilingi 100. Katika mpango wa tano wa kusisimua uchumi, rais pia alitangaza kuondolewa kwa ada ya uagizaji wa mahindi kutoka nje, akisema haya yatekelezwe hadi pale serikali itaondoa maagizo hayo, kama anavyotuarifu Chemutai Goin.
Kilio cha Wakenya kuhusu gharama ya juu ya maisha na hasa ongezeko la bei ya unga wa mahindi kimemfikia Rais Uhuru Kenyatta, ambaye jioni hii ametangaza bei ya unga wa mahindi ipunguzwe mara moja.
Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed.
Rais akisema kwa siku kadhaa wamefanya majadiliano na wamiliki wa kampuni za kusaga mahindi kuhusu bei na mikakati zaidi walioafikiana ya kumwondolea Mkenya mzigo na pia kuhakikisha kampuni hizo hazizoroti. Hii ikiwa ni chini ya mpango wa tano wa kusisimua uchumi sawa na aliyotoa wakati tandavu la korona ilikuwa imewahangaisha Wakenya.
And through this notice and effective immediately, number one, the Railway Development Levy on all imported maize shall stand suspended. Number two, the Import Declaration Fee, IDF, on all imported maize is also hereby suspended. Number three.
Mtu huyu anaweza kusema tu si ndio bei, kwa hivyo lazima upigane tu, lakini amesema la, hebu njooni tukaeni pamoja tuangalie tunaweza kufanya kitu gani kumsaidia ule mwananchi wetu.
Na baada ya naibu wake William Ruto kuongoza kundi la Kenya Kwanza kukashifu serikali kwa kukosa kushughulikia suala la ongezeko la gharama ya bidhaa za kawaida, Rais Kenyatta aliwakashifu wanasiasa hao akisema walitumia suala la unga kujiongezea umaarufu ilhali Wakenya wanaumia.
To politicize the pain of the vulnerable without offering solutions is to mock the lifestyle of the same people that you seek to vote for you.
Millers wote wako hapa Kenya hii na millers karibu 150 mpaka 200 ambao kwamba wanafanya kazi ya kusagisha, lakini vyama vao viko hapa ambao kwamba wamekuwa represented na kukubaliana kwamba tufanye jambo hili pamoja, na tumuomba Mungu kama alivyosema Bwana Rais, Mungu atatubariki ndani yake.
Rais akisema suala linalofaa kuangaziwa ni kwa nini bei ya unga huongezeka kila mwaka wa uchaguzi na ikiwa kuna wale wanaoficha mahindi ili wayauze kwa bei ya juu na kusababisha mahangaiko kwa Wakenya.
Who is suffering from this mischief? If the politician gets his votes out of this mischief, if the miller makes their profit, what does the mwananchi, who is the most important player in all of this, get?
Kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa maduka ya kuuza unga wa mahindi yatafuata agizo hilo la mara moja na kupunguza bei ama Mkenya ataendelea kupambana na hali yake. Japo hili ni afueni kwa Mkenya wa kawaida, kibarua sasa ni kwa serikali kutafuta suluhu ya kudumu na kupata tiba ya swala nzima la ongezeko la gharama ya maisha na hasa bei ya bidhaa za kawaida. Chemutai Goin, runinga ya Citizen katika ikulu ya Rais, Nairobi.